Ongezeni sauti pia microphone.
Naomba nitoe jibu kuhusiana na swala la AMCOS Kisanga. Kilichotokea kwenye AMCOS ya Kisanga ni kwamba wakulima baada ya kuuza tumbaku, kuna baadhi ya wakulima ambao hawakuwa waaminifu, walitorosha tumbaku na kwenda kuuza sehemu nyingine tofauti na kwenye AMCOS yao. Hivyo wale wakulima ambao waliamua kuuza kwenye AMCOS ya Kisanga, walipokuwa wanakatwa madeni yao, ilikuta kwamba hawakulipwa hela yoyote. Hivyo baadhi ya wale ambao hawakuwa waaminifu waliotorosha korosho, kama TAKUKURU kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa na mrajisi, tuliwakamata tukawaweka ndani, na mpaka sasa hivi kuna shilingi milioni 105 ambazo zimeshakusanywa. Na hao wakulima ambao walitoroshewa korosho zao, ambao wanadaiwa, wanaendelea kurejesha hela kulingana na vile ambavyo kila mmoja alikuwa anadaiwa. Niseme tu kwamba kazi hii bado inaendelea katika ofisi.
Husika waliotorosha na kwenda kuuza kwingine, jambo lilopelekea hawa wasilipwe pesa zao. Je, pesa yao wanalipwa lini?
Nashukuru sana mheshimiwa. Naomba nijibu tu kwamba kazi ya kurejesha hela inaendelea. Nikisema kwamba watarejesha kesho au leo,
Hapo hapo umesema hivi, wale mliowakamata wameshaanza kurejesha fedha, zimefika ngapi?
ndio milioni 100,500,000, milioni 105.
Haya, mmewakamata lini?
Tumekamata mwezi wa 12.
Mwaka jana.
Ndio.
Mpango wenu ni lini ili jambo mtafunga ili jalada?
Mpango wetu ulikuwa ni mwezi wa kwanza mwishoni wakamilishe kurejesha fedha zote.
Unawapa ahadi gani hao wananchi wanaodai hela yao ili waendelee na maisha yao? Wanawake wana watoto, wana kazi za kufanya, na hiyo kazi walipo.
Mheshimiwa Mwenezi, naahidi kwamba kazi hiyo tunaifanya kwa uaminifu na kwa uadilifu. Mwisho wa mwezi wa kwanza tutakuwa na jibu kamili kulingana na kile ambacho kimerejeshwa na wakulima waweze kulipwa.
Tabora we, kuna swali la nyongeza? Hebu mumpe microphone.
Asante Mheshimiwa Katibu Mwenezi, hili swala limefika TAKUKURU tangu mwezi wa 11, na baada ya kuwa limefika TAKUKURU wamekamatwa watuhumiwa kama 7 ambao wamejaribu kulipa hiyo pesa, lakini cha ajabu wadaiwa ni 173, waliokamatwa ni 7, wamelipa kiasi ambacho wameweza wao. Mwisho wa siku na wao wamesema kwamba mbona TAKUKURU wanatufuatilia sisi tu, na wenyewe wamesita kulipa kwamba mpaka wengine wafuatiliwe.
Hapo hapo mmekamata 7 kati ya watu 193, wako wapi?
Mheshimiwa Mwenezi, nijibu tu kwamba watu wengine wengi wametoroka. Tunashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunatafuta wale waliotoroka ili waje warejeshe fedha zao, na kazi hii bado inaendelea.
Haya jamani, hapa utamu wake ni mambo mawili, ni wananchi wanasema na wakubwa zetu wanafanya nini? Wanajibu. Alafu upande wa chama tunapima, je, tuna watu sahihi? Mnanielewa eh? Kwa hiyo tuwe na uvumilivu tu. Haya, mzee wangu, twende.
Mheshimiwa, hao watu anaosema kwamba wametoroka mpaka sasa hivi tunakutana mitaani wapo, na tumejaribu kuwa tunafanya mawasiliano na TAKUKURU wilaya kuhusiana na kuwakamata. Cha kustaajabisha, TAKUKURU wilaya wameleta agizo kwa mtendaji wa kata ili wakamatwe wale watu. Mtendaji wa kata naye amepeleka barua kwa mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji ameshindwa kulifanyia kazi, barua kaiweka ndani kwa sababu hili swala liko juu ya uwezo wake.
Haya, waliotoroka TAKUKURU mtaani wapo.
Mheshimiwa, niwaombe wananchi kama mnawajua walipo mtusaidie. Sisi tumewatafuta bado hatujafanikiwa kuwapata.
TAKUKURU oye! Hiyo barua nini? CCM oye! Sikilizeni, msihangaike mimi kunipa barua. Mimi kazi yangu ni mwangalizi, napaza sauti kwa niaba yenu. Ndio Daktari Samia alichonituma kufanya. Wenye kupitia manyaraka ni wao, wenye kutoa majibu mnasaidia tu kuuliza maswali, alafu baadaye nitaandika ripoti. Pale hatuna mwakilishi, pale tuna mtu sahihi, ndio kazi yetu. Alafu wanaohusika wanafanya nini? Haya, mwananchi yule ambaye hajasomea upelelezi, hajasomea chochote cha kuhusiana na ulinzi, anawaona mtaani. Baba wewe uliyesomea unalipwa mshahara, uwaone walipo.
Mheshimiwa, niseme, naomba nijibu. Naomba mtulie nijibu. Tumewashirikisha sana wananchi kutusaidia kuwatafuta hao watu.
Aha.
Niseme tu kwamba mtusaidie kutafuta hao watu. Tumeenda mpaka vijijini kuwatafuta watu, wanatoroka, hawapatikani. Kama kuna yeyote ambaye ana taarifa za anayedaiwa na yupo, tafadhali mnione mimi kama wilaya hawafanyi. Mimi nitafanya hiyo kazi mimi mwenyewe. Tafadhali mtusaidie wananchi ili kwamba tuwakamate hao ili tuwawajibishe, warejeshe hela zetu.
Wale watu sio wa kutafuta, hata sasa hivi tukiondoka baadhi yao tunawakamata.
Haya, tunafanya hivi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa mamlaka yako namuomba OCD na huyu mtaalamu wa TAKUKURU, chukueni gari, kama hamna gari chukueni magari yangu, mchukueni mwananchi. Kabla wakati tunakula chakula cha usiku tupate taarifa wananchi wamekamatwa na hatua zimechukuliwa.